Habari kubwa za kimichezo ambazo zinazidi kuzungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hili sakata kubwa la Ali Kamwe pamoja na Haji Manara. E bana, mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ni fire zaidi kwa upande wa mashabiki wa timu za soka za hapa nyumbani. Kwa kipindi hiki ambacho Yanga Sports Club imepata marejeo ya Haji Manara, ambako yeye alikuwa akishikilia nafasi ya usemaji, lakini pia na uzungumzaji zaidi kwenye hamasa klabuni hapo, lakini kwa nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Ali Shaban Kamwe, hii imekuwa ni kama sumu na pigo kubwa sana kwa upande wake Haji Sunday Manara. Mpaka kutimu dakika hii tumesikia kuna mengi ambayo bodi ya Young Africans pamoja na kamati imekuwa ikidiskasi kujua namna gani ambavyo Haji Manara anapata nafasi ya kipekee na ubora zaidi klabuni hapo. Lakini nyingi tetesi ambazo zinazungumzwa ni kwamba Haji Manara ameweza kupatiwa cheo ambacho yeye mwenyewe binafsi anaona hakimkidhi kwenye haja zake. Yaani inamaanisha cheo ambacho anaona kwa upande wake hakiendani na kile ambacho alichokuwa akikifanyia kazi hapo mwanzoni Yanga. Sasa cheo hiko ni kipi? Kabla hatujaendelea, mimi nikukumbushe tu usisahau kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, ili usiweze kuachwa na habari motomoto za kimichezo kama hizi hapa hapa kila siku. Sasa tukiendelea na nafasi pekee ambayo inasadikika Manara ameweza kupatiwa pale Young Africans lakini hajaridhika nayo ni nafasi ya uhamasishaji na ufunguaji matawi, lakini pia kutembea kwenda kupeleka hamasa kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania kuhakikisha kwamba Yanga inazidi kupata power na influence kubwa kwa mashabiki pamoja na watu wengine ambao huenda walikuwa hawajajiunga na chama cha Yanga Africans, hasa kupata na zile kadi za wananchi. Basi Manara itakuwa ni kazi yake kubwa na position yake ya kipekee, lakini bado inasadikika yeye mwenyewe hajaridhika na hiyo nafasi. Sasa unafikiri ni kipi kinajiri? Na kwa upande wa Ali Kamwe, yeye ameshasema hayuko tayari kuweza kuachia nafasi hile ama ngazi kiurahisi rahisi, kwani yeye mwenyewe ana vingi ambavyo bado anahitaji kuifanyia timu ya Young Africans na kuendelea kutimiza mafanikio kwa ujumla wake.